Boniface Makoha ndiye dereva wa teksi aliyemsaidia mwanablogu Dennis Itumbi usiku wa manane.
Actually alikuwa tu na socks na ameumia sana.
Boniface aliyetoka kazini saa 5:30 usiku alikumbana na mtu aliyekuwa akihangaika kando ya barabara iliyoko nyuma ya uwanja wa Kasarani. Aliegesha gari na kufika aliko mwanaume huyo aliyempata bila nguo.
Na akaniomba soda na maji.
Alimwangalia vyema, alimtambua ni Dennis Itumbi.
So shuka nguo ikamshinda kuvaa juu ya uchungu. Nikamfunga shuka juu nilikuwa nampeleka hosi na ni mtu mkubwa, watu wataanza kumpiga picha uchi kuinginge kwa noma.
Japo kwa tabu, Itumbi alimwelezea Boniface yaliyomkuta. Katika barabara hii iliyoko nyuma ya uwanja wa Kasarani ambapo dereva wa teksi anadai alimwokota Dennis Itumbi. Kutoka hapa walielekea katika hospitali ya Wainema iliyoko hatua chache kutoka eneo hili. Alimpeleka katika hospitali ya Ruaraka Wainema alikopewa matibabu ya dharura, na baadaye watu wake akiwemo Seneta Kipchumba Murkomen walifika na kumpeleka Itumbi katika hospitali ya Nairobi West anakoendelea kutibiwa. Dereva anasema polisi hawajachukua taarifa yake. Yeye alikuwa msamaria mwema na anamfahamu Itumbi mitandaoni.
Mjua tu through social media. Namjua tu through, simjui physically.
Itumbi aliripotiwa kutekwa nyara alipotoka kwa kinyozi maeneo ya Thindigua katika barabara ya Kiambu. Wahudumu hapa wanaelezea jinsi wanaume watatu waliokuwa na gari lenye usajili wa KBL 455S walimteka nyara.
Kutoka nje ndo saa ingia kwa gari yake, mtu mmoja akashuka ndani ya gari akakuja ni kama anakuja kumgotea. So vile anaenda kumgotea hao wengine wakakuja. So I guess ni kama ali sense.
Simu yake ilizimwa eneo la Ridgeways na haijulikani iliko. Kutokana na tukio hilo, wanasiasa wameilaumu serikali, ila polisi wanasema wameanzisha uchunguzi. Gari la Itumbi lingali Thindigua. Itumbi ni mpangaji mikakati ya kidijitali katika ofisi ya naibu wa rais William Ruto. Franklin Wallah, K24 Weekendi.